Mwaligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba katika hali ambayo sio ya kawaida, tunaona team Tanasha no team Zari wamekuwa wakimponda sana Tanasha Donna Oketch. Sasa ni kwamba inasemekana kwamba kitu ambacho kinaonekana ni kwamba kwa namna moja ama nyingine inasemekana kwamba yani Zari kama Zari anatamani sana kuweza kuipata hiyo shape ya Tanasha Donna Oketch. Sasa basi inasemekana kwamba sasa hivi kunaonekana kuna jambo ambalo linawachanganya sana za timu Zari, na hii inaashiria kabisa kwamba kuna jinsi ambavyo wenyewe wanamchukulia Tanasha Donna Oketch jinsi alivyo. Tunaona waliweza kuandika kupitia ukurasa wao wa Instagram na kuandika kwamba Mirror don't lie, shida yote hii ni ya nini? She want to be like Mama T, au sio? Akisema kwamba kwa namna moja ama nyingine Tanasha anatamani kuwa kama Mama T. Mama T huyu ni Mama Tifa, Mama Tiffah Dangote, nazungumzia Zari the Boss Lady, au sio? Na kwa jinsi ambavyo inaonekana ni kwamba hii inaashiria kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni kama anajaribu kumuiga Zari the Boss Lady, muonekano wake na vitu pengine, kwa mfano kuwa na shape. Lakini hii naweza kusema kwa namna moja ama nyingine tunaona Zari hakuongeza shape. Sasa hivi tunaona Zari anaongeza shape, ni kwamba ameenda Uturuki na tunaona ameweza kuchonga. Inasemekana kwamba kwa namna moja ama nyingine ameongeza mvuto, amelichonga kweli kweli. Lakini sasa hivi tunaona kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba tunaona kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch kwa jinsi inavyoonyesha ni kwamba kwa hiyo sasa wakaandika kwamba Mirror don't lie, kwamba kioo hakidanganyi. Kwanza wameanza kusifia kwamba kioo kidanganyi na shida yote ya nini, pengine anataka kufanana na Zari. Sasa tunaona mmoja anasema kwamba shida anataka Diamond amrudie. Mwingine anasema kwamba daydream, kusema hata kwa limepinda jamani, angalia hata hiyo mistari ya nguo ilipopinda kwenye haya. Mwingine anasema kwamba investment, yani ni uwekezaji. Ni uwekezaji. Na mwingine kaandika kwamba milima na mabonde na ufa zake vya mkopo huwa hainogi kabisa, afu kioo sasa mtume. Mwingine anasema kwamba naona aibu. Mwingine anasema kwamba kiuno kimekaa kama muunganiko wa NATO. Jamani, watu na maneno. Mwingine akasema kwamba the struggle is real. Kie kie. Mwingine anasema kwamba so true, kioo shikamoo, karibu nidhani ni zebra. Mwingine anasema mbona halina ushirikiano jamani, hiyo shepu. Mwingine anasema kwamba anyway au basi, yani kama alikuwa anajaribu kuongea akakataa. Mwingine anasema she looks like haya bwana, hii siwezi kulitaja. Kwa hiyo hii inaashiria kabisa kwamba wanaliponda, lakini kwa namna moja ama nyingine tunaona hiyo ni mwendelezo wa competition. Ni mwendelezo wa competition na tunaona inasemekana kwamba Tanasha Donna Oketch inawezekana kabisa kwamba inawezekana anampa stress zaidi Zari, kwa sababu inaonyesha kabisa kwamba Zari bado hajafikia viwango hivi, na hivi viwango inasemekana kwamba vinawapa stress kwelikweli na vinawafanya wawe katika stress. Na pia inawezekana kabisa kwamba pengine huwezi jua, pengine Diamond alimkubali kipindi hicho Tanasha alikuwa hana hata hii shape, lakini sasa kama ameongeza huu mvuto, inaonyesha pengine kwa namna moja ama nyingine kumvuta karibu Tanasha na kumvuta karibu Diamond na pia kuweza kuwa karibu. Na hii inaashiria kabisa kwamba kama Diamond alimkubali Tanasha kipindi ambacho alikuwa hana hata shepu, basi Diamond wala haangalii shepu Inasemekana kwamba Diamond yeye anaangalia. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinamfanya zaidi Zari kuwa na wasiwasi, na baada ya kuwa wasiwasi inaonyesha kabisa kwamba kujua kabisa kwamba nafasi yake itakuwa ni finyu sana. Itakuwa ni finyu sana, na hii inaonyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz anaweza kwa namna moja ama nyingine kupagawa zaidi na au sio bwana, au sio, na kuweza kuvutiwa zaidi. Sasa hii inaashiria kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine hii inaweza kuleta matatizo zaidi. Kuleta matatizo zaidi, na kwa jinsi inavyoonyesha ni kwamba Zari anahofia, kwa sababu tunakumbuka Diamond pamoja na Tanasha walikuwa wanapendana kipindi hata ambapo Tanasha kuwa hivi, au sio? Na baada ya hapo tunaona kabisa kwamba Tanasha akaweza kwenda kuongeza shape. Ndivyo inavyosemekana na watu. Pengine inawezekana hichi ni kitu ambacho au si bwana, ni kitu ambacho wengi sana wanajiuliza kwamba hii shape imetokea wapi. Na hii inaashiria kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Diamond Platnumz kwa jinsi inavyoonyesha ni kwamba pengine labda atakuwa amevutiwa na Tanasha. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz ni kama anampa zaidi mawazo Zari. Je, itakuwaje hiyo siku ambapo Tanasha pengine atakuwa amechanganyikiwa, amemchanganya zaidi Diamond. Kwa hiyo inaashiria kabisa kwamba Diamond kwa namna moja ama nyingine anaweza akarudiana na Tanasha. Kwa kipindi hiki amenoga hatari, na tunaona kwa namna moja ama nyingine tunaona kabisa kwamba ni vitu ambavyo wengine wamekuwa wakijiuliza kwamba huu uzuri alionao sasa hivi Tanasha kimetokea kitu gani, au sio? Kwa hiyo tunaona kwa upande wa Zari tunaona naye pia kama design amechonga hivi. Kwa hiyo ni kama ni mvutano wa hapa na pale. Kwa hiyo wewe una lipi la kuzungumzia? Inaonekana kabisa kwamba Zari kwa namna moja ama nyingine anaitamani zaidi shepu ya Tanasha Donna Oketch. Pengine akiweza kuipata inawezekana kabisa kwamba inaweza kawa bomba kabisa. Sasa kila mtu na maoni yake na macho yake. Je, unahisi kati ya Diamond no, kati ya Zari pamoja na Tanasha ni nani ambaye ana shepu kali kuliko mwenzake, au sio? Dondosha maoni yako hapo, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.